Sio kila kanisa ni la wapiga ramli, sio kila kanisa ni kitega uchumi kama hayo mengine. Yako makanisa ambayo yako kwa ajili ya kujenga na kubadili tabia za aina yoyote na kumbadili mtu aliyejichokea kwa namna yoyote. Imebadili mauti na kuwa uzima. Hivi leo unavyotuona wengine tungekuwa marehemu nje na kanisa. Tabia zetu zilikuwa mbaya, tulikuwa wachafu katika fikra, katika nia, katika mawazo, tulikuwa wachafu, tulikuwa hatufai hata robo. Hivyo sasa ni wana wa Mungu, na ikiwa mtu anatukana kanisa la Mungu, hapana, tutamtokea wazi wazi peupe, kwa sababu kutukana kanisa la Mungu ni unanitukana mimi. Kanisa sio ufala, fala ni wewe, sababu hapo ulipo penyewe unaonekana umeshavuta, umeshavurugwa, kichwa kiko zero, umeshajaa moshi kichwani. Kwa hiyo unaoongea ni madudu tu ambayo hayaongezi chochote kwenye maisha ya mtu. Ndio unafunza nani? Unatufundisha nini sasa kuongea maneno hayo? Mimi nikwambie, aidha ujitambui au umeongea ukiwa unajitambua. Acha kabisa hiyo tabia. Acha kabisa kuongea maneno hayo. Kanisa ni kitu kingine kabisa. Kanisa hakifanani na mtu mkubwa aina yoyote, na mtu mwenye cheo, yani akifanani na kikundi cha aina yoyote. Labda huko kwa wapiga ramli wanaojiita mitume na manabii ambao wengi tu wapo kwa sababu ya vitega uchumi. Mimi nikwambie, kumbadili mtu kama mimi kanisa, afu mtu aje aseme ufara, nataka nikwambie, acha mara moja. Acha mara moja. Acha mara moja. Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemwabudu anaweza akakufanyia kitu chochote ambacho kitaleta hasara kwenye maisha yako kivyovyote vile. Kuendelea kutaja kanisa la Mungu kwamba ni ufara, hapana. Hapana, vyovyote, huo umesoma, huo hujasoma, huo umevurugika, huwezi kufanana na kanisa. Akili, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana tumepata maarifa, tumepata akili, tumejua jinsi ya kuishi bila kumtapeli yoyote, bila kutamani cha mtu yeyote. Tunatafuta kwa mikono yetu kwa uaminifu. Tunaishi kwa raha na ndugu zetu wanaotuona wanaishi kwa raha. Nje na kanisa wapi? Wapi? Huko kwenye bia tuliishia kujikojolea, tuliishia tu kufanya tabia za ovyo, sijui utembee na wanawake bado unabaki na magonjwa. Lakini kwa Mungu huku tumepata faida ambayo haifanani na faida nyingine yoyote. Hivyo acha kabisa kuongea hayo maneno. Kanisa sio ufara. Kanisa sio ufara. Nataka nikwambie, narudia tena, kanisa sio ufara. Amen.
Kwa nini nakwambia pia nchi yetu haiendelee? Unapoona nchi yote makanisa yanazidi, hiyo nchi haiendelee, watu wake ni mafala.
Serious.
Watu mtanisamee jamani, nyie wa Tanzania. Hii nchi ina watu mafala sijawahi kuona.
Watu wasifanye ibada.
Maana kadri makanisa yanavyoongezeka ndio watu wanazidi kuwa stupid. Ndivyo watu wanazidi kuwa na negative psychology, yani negative psychology inakuwa imparted ndani yao. Sasa hivi kila kona ukipita, kachalina speaker kanahubiri, kachalina. Sometimes inaenda na waulize hivi kitu unahubiri aisee, unaelewa? Umesoma wapi hadi uje uhubiri? Ah, tunahubiri neno la Mungu.
Kwamba professional.
Nani amekutuma uhubiri?
Professional.
Kumbe jamaa is, ni
Lakini ni roho wa Mungu anawaijia watu.
Waache mambo yao, acheni uongo. Roho unamjua roho wewe. Pekeni huko matakataka yenu. Hizo ni vocabularies tu wanazungumza.
Watu wa Mungu, hii ni kejeli sana juu ya jina la Yesu. Hii ni matusi, ni matusi yaliyopitiliza, kwa sababu kutukana kwamba kanisa halina maana, kanisa ni ufala, kanisa ni ufala, yani ni kejeli ambazo zimepitiliza. Yani ni kiburi kama laana, kama ni kutumwa na shetani, basi ni yule shetani mkuu. Shetani mkuu. We unalijua kanisa? Au unafikiri kila kanisa ni ya wapiga ramli? Kila kanisa ni makanisa ya upigaji tu? Hapana, hapana. Utuonyeshe faida zilizotokana na baa, zilizotokana na vilabu, zilizotokana na maisha nje na kanisa. Ndio unaweza kuongea hayo labda kwa sababu una pesa, huenda labda umezipata kwa njia tofauti tofauti unazozijua wewe, lakini huwezi ukawa na raha nje na Yesu, nje na kanisa. Kanisa lilivyotusaidia, lilivyotujenga, lilivyotubadili tabia, limeondoa huzuni, mashaka, hofu, kufuatiliwa na wachawi. Nataka nikwambie, hujajua tu kanisa ni nini, na nahisi umevurugwa, na nahisi yani wewe hapo ulipo kwanza ni mwenda wazimu. Jinsi ulivyo tu unaonekana ni kichaa, sio kichaa.
Lakini kutukana kanisa, kusema kanisa ni ufala, nataka nikwambie, kutukana kanisa unatukana Mungu, kwa sababu kanisa ni mimi, kanisa ni mimi, na ukinitukana mimi umemtukana Baba aliyenifanya niwe hivi. Hivyo na kuonya kwa jina la Yesu, sikujui unakotokea, lakini maneno hayo yameumiza sana moyo wangu. Hivi unavyoniona mimi hivi hivi ni kwa ajili ya kanisa, lakini kuna picha utaiona hapo ambayo haiendani kabisa na maisha nilionayo leo. Kwa hiyo nakwambia na nakuonya, kauli ulio